Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii, nenda kaisome kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye mwenyewe atakusamehe madhambi yako yote ambayo umeyafanya. Na dua hii ukiisoma unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akutoharishe, akusafishe kutokana na madhambi ambayo unayo. Hakuna binadamu aliyekamilika, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kutokana kama binadamu sisi tuna madhaifu yetu, na sisi tuna mapungufu yetu, na sisi tuna madhambi ambayo tumeyafanya, basi inatakiwa tujitoharishe madhambi yetu kupitia dua kama hizi ambazo tunazisomesha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa inshallah binadamu yoyote, iwe wewe iwe mimi, tuisome dua hii kila wakati, mara kwa mara, ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Insha Allah ukiipata dua hii, mfundishe na mwenzako naye pia apate kuijua dua hii, ili Mwenyezi Mungu amtoharishe kutokana na madhambi aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote utakapokuwa unaisoma dua hii. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdhar wasabbirni ala kainatil aqdar wafiqni littuqa wa suhbatal abrar bi'aunika ya qurrata uyunil masakin. Narudia tena, Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdar wasabbirni ala kainatil aqdar wafiqni littuqa wa suhbatil abrar bi'aunika ya qurrata uyunil masakin. Narudia tena, Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdar wasabbirni ala kainati al-aqdar wafiqni lituqa wa suhbata al-abrar bi'aunika ya qurrata uyuni al-masakin. Inshallah dua hii isome kila siku, haikiwekwa idadi maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako na atakutoharisha, yani atakusafisha kutokana na makosa ambayo umeyafanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha hivi, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua kama ana machafu au kama hana machafu. Lakini bila shaka hakuna mtu ambaye hana machafu, kila mmoja ana madhambi yake na hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa dua hii ukiipata, basi share kwa mwenzako naye apate kuisoma, ili Mwenyezi Mungu akusamehe wewe madhambi yako na amsamehe huyo uliompelekea video hii madhambi yake, na mimi pia nisomesha sote, Allah atusamehe madhambi yetu kwa yale tuliyofanya. Tuombe Allah tufanye wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.